Nilikuahidi pia kama nitakuja kwa kufahamisha utofauti uliopo kwa umri wa Harmonize pamoja na Kajala, kwa sababu ni miongoni mwa stori kubwa sana ambazo watu wengi mmekuwa mnatamani kufahamu. Kutokana na stori kuwa mingi sana juu ya umri wa Kajala lakini pia na umri wa Harmonize, kila mtu amekuwa anazungumza la kwake. Mimi naamini huenda umekutana na hizi stori sehemu tofauti tofauti, na kila mtu amekuwa anakupanga vile ambavyo yeye anaweza. Wako ambao wanakubali kwamba Kajala ni mkubwa tu wa kawaida, yani unajua zile, lakini kuna watu wanasema age ya Kajala imeenda sana, ni kama Harmonize ameamua kumdeti dada yake. Wengine wanasema mpaka mama mdogo wake, kupitia pia ngoma fulani hivi ya Harmonize, nafikiri inaitwa Kama Unamjua hivi, nadhani ina sound kitu kama hicho hapo. Mle ndani anasema kuna wengine wanamuita bibi, nafikiri unakumbuka kuna verse fulani amezungumza hivyo bana. Sasa kutokana pia na mtaani kuwa na story mingi juu ya umri wa Kajala pamoja na Harmonize, mimi nakufahamisha umri wa Harmonize, lakini pia nakufahamisha umri wa Kajala. By the way, nitakutajia miaka ambayo wawili hawa wamezaliwa, kila mtu kwa umri wake, lakini pia kuhusiana na wewe kuamua au kuhusiana na juu ya yupi mkubwa au yupi amemzidi mwenzake miaka kiivo, yani ni maamuzi yako wewe kuamua kwamba hapa kuna tatizo au vitu viko sawa. Yani baada ya mimi kukutajia huu umri hapa, wewe ndio utaamua sasa kwamba Harmonize kiukweli amemdeti mama mdogo, dada au ni mwanamke wa rika lake. Ukiachana na maneno ya wanadamu, wanasema ukiachana na za kuambiwa inatakiwa pia uweze kuchanganya na za kwako. Sasa iko hivi, Kajala ni mama wa mtoto mmoja, mtoto wake ambaye anajulikana kama Paula. Mpaka sasa hivi Kajala yuko na mtoto mmoja. Hivyo hivyo pia kwa Harmonize. Harmonize pia yuko na mtoto mmoja, though mtoto wa Harmonize ni mtoto mdogo sana ukilinganisha na mtoto wa Kajala. Kufikia hapo na unajua tu kwamba Kajala ndiye mkubwa kwa Harmonize. Kwa maana ya umri wa kuzaliwa, Kajala amezaliwa mwaka 1980. Sijui tunaelewana hapa. Mwaka 1980, huo ndio mwaka ambao Kajala yeye amezaliwa. Yani huo ndio mwaka ambao alidrop hapa TZA, Tanzania, duniani ile kiujumla, au vipi vipi bwana. Hebu inoti hiyo hapo. Huo ndio mwaka wa bi mkubwa wetu Kajala, mwaka 1980 yeye akaja duniani. Kwa hiyo akaenda 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, ikafika mwaka 1990, 91, 92, mwaka 1993, 94, hapo ndipo alipozaliwa Makonde Harmonize. Sijui utakuwa unanielewa hapo. Kwa calculation zangu imebidi nikurahisishie kidogo, nimekupa calculation fulani nyepesi sana. Harmonize amezaliwa 1994. Kwa maana hiyo basi watu hawa au wapendanao wawili hawa ni kwamba kupiga hesabu za haraka haraka mpaka sasa hivi Makonde ana miaka 28, enda Kajala ana miaka 42. Ebana, hiyo ndiyo tofauti ya umri wa Harmonize pamoja na Kajala. Kuhusiana ni anamdate mamdogo, mamkubwa au nani, hayo ni maamuzi yako wewe, lakini hiyo ndio differentiation ya age yao, yani ni tofauti ya miaka 13 hapa katikati kati ya wawili hao, kwa sababu Kajala ni 80, Harmonize ni 94. Kwa hiyo hapa katikati wametofautiana miaka hiyo hapo kama 13 fulani hivi. Nafikiri Kajala ana 42, 43. Bana, moto hapo. Kwa hiyo wewe ndio utaamua, lakini pia unaweza kunifahamisha kama unadhani kuna tatizo kati ya kudeti na mtu ambaye amekuzidi age au tatizo ni nini, au ni vitu vya kawaida. Lakini kuna jamaa anasema kuanzia miaka 45 kwa mwanamke anakuwa kuzani shida au kupata hisia za kimapenzi. Sasa Makonde bado ni kijana sana ambaye anahitaji mara nyingi kupata huduma kuliko Kajala. Kajala inabidi kwanza apumzike kidogo, afiseni vitu viendelee. Kwa hiyo kijana atampelekesha sana mama huyu hapa.
Inawezekana pia ndio sababu ameweza kumkubali. Nafikiri vijana wengi siku hizi bwana wanapendwa sana na mamas. That's why pia Miriam Odemba mwenyewe alijiweka kwa Ibra na alifunguka mwenyewe kwamba hapendi wazee, kozi wazee bwana siku hizi michosho sana, kazi hakuna. Hiyo hapo niyo tofauti ya age kati ya Makonde pamoja na mama yake na Paula, huyo hapo anaitwa Kajala. Nafikiri utakuwa umeelewa hapo. Kama kuna tatizo pia unaweza kuniandikia ujumbe wako hapo down kupitia press ya maoni, na hii hapa inaitwa Hot Chamber. Kazeni wako mimi naitwa Gasama. Nafikiri kwa leo nimejitahidi pia kukupa kile ambacho wewe ulitakiwa kukipata na kukifahamu pia kupitia TV yako hii hapa saa hii hapa. Here we go. Nijuze nikujuze kupitia sehemu ya maoni hapo down saa hii hapa tuweze kwenda sawa. See you next time.
Star.